Yale yalikuwemo kabla kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni yale tu amri 10 za Musa. Watu walikuwa wanafundishwa amri 10. Na Musa alipoenda kutoka jangwani akienda akielekea, mambo yakawa mengi, watu wakawa na shida, mpaka anaenda kwa Mungu, wakaongeza tena sheria zingine mingi mingi. Ilikuwa 10 peke yake, lakini zikawa wale watatishi wanasema ni 666. Hizo sheria zote za Musa tunaposoma katika Biblia ya Kale, hiyo ndio sheria yote ambao wana wa Israeli walikuwa wanaijua. Lakini Yesu alipokuja alileta Injili, na hii Injili iliwachanganya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walichanganywa kwa maana sasa huyu anasema ufalme wangu utakuja, ya kwamba nitaenda Yerusalemu, na huko Yerusalemu nitashikwa na wale wasee wana Wafarisayo, nitauliwa, lakini siku ya tatu nitafufuka. Na ninapoenda nitakuja tena, na mahali nipo na nyinyi muwepo. Sasa akawachanganya zaidi. Sasa anasema anaenda wapi? Huyu ni mtoto wa Yusufu na Mariamu ambao tunajua mahali anatoka na ndugu zake sote tunawajua, dada wake sijui hapa wako hapa wakina Marita na wengine. Sasa anasema vipi? Hiyo Injili iliwachanganya. Na hata wale wanafunzi pia wake ambao wanaketi pamoja naye, ambao walikuwa na ushirika pamoja naye, pia walichanganyika, walichanganyikiwa. Ndiposa tunasoma katika somo hili ya kwamba wakaanza kuuliza uliza, wakamwambia Yesu, Yesu, tuambie hii maneno ya ufalme unasema ufalme wako utakuja lini? Na sisi tuliitike tujue hiyo maneno vile utakuja, na sisi tuweze tukafahamu, tuweze tukaongojea. Hatutaki hiyo ufalme wako ukuja upate sisi hatuko. Haleluya.
Amen.
Ndipo sasa akawaambia ufalme wangu hauji kwa kuuliza uliza, kwa kuweza weza kusema, kupatisha patisha, kwa mifano mifano, ati itakuwa hivi, itakuwa vile, itakuwa ama itakuwa pale, itakutokea pale. Kama watu wengi sasa wamepotezwa katika hii neno la ufalme, kwa maana wengi wakianzia mwaka wa 1844 walisema ya kwamba mwisho utakuja, na watu wote wakaondoka wakaenda. Hiyo siku ilikuwa kama wakati huu kiangazi, wakaenda jangwani pale ati waongoje Yesu Kristo atakuja pale. Wakaongoja no mpaka ile chakula yote walichukua ikaenda. Na wengine wenu mnasikia ama mlisikia ama mlikuwa, lakini mimi niliona mwaka wa 1988 hapa Kisii kulikuwa na watu kutoka Ogembo, sijui ni Ogembo ni wapi hapo, sijui ni Nyamache, sijui ni Ogembo, sijui ni wapi. Wao walikuja wanajiita SDA Farmer. Pia wao wakaambia watoto wasiende shule, wakahamisha vitu yao, wakang'oa vitu kwa mashamba, wakaenda kwa mtu mmoja. Huyo anasema, nawaambia ati ya kwamba hiyo mwisho nakuja. Wakaenda wakakaa, wakakula chakula ikaisha, watoto hawaendi shule mpaka serikali ilienda kuingilia, wakaletwa hapo polisi. Hapo ndiyo hata kuna wengine sasa wanaendelea kupapaisa watu. Ndiposa Yesu anawaambia hivi, wala watasema tazama upo huko au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu humo ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nini Yesu aseme ufalme wake uko ndani yetu? Yaani tunapouliza mambo ya ufalme kuwa ndani, wengi wamepoteza wengi kwa ajili ya kuambia. Hata wengine sasa wamegeuza makanisa, wamegeuza dini, wamegeuza kila kitu. Wanasema ya kwamba dini yetu, kanisa yetu ndio hii, nafanya hii, ndio hii, ukipata hivi. Lakini Yesu anasema namna gani? Ufalme wake huko ndani yetu. Yaani kwamba kuwa ndani yetu, tunapompokea Kristo, Kristo anakaa ndani ya mioyo yetu. Na yeye atatutayarisha ikiwa kama mwisho utakuja. Yeye anafanya nini? Kutayarisha sisi kupitia kwa Roho Mtakatifu. Na kwa sio kututayarisha kupitia kwa watu. Atasema hivyo. Amesema, Biblia inasema ya kwamba ufalme huko ndani yenu. Ndio hiyo anasema 21. Yaani akawaambia wasimangamange huku na huku, wakienda pale wakikuulizwa ya kwamba mtu anaweza kuambia tena, watu anaweza tazama kule, tazama huku, msiondoke mahali mlipo wala msiwafuate. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema ya kwamba usiondoke mahali ulipo wala usiwafuate. Kwa maana wengine wanaweza kukuja waanze kusema kama Mackenzie anaambia watu tuende forest hapo, wanaenda msituni, anawaambia ukienda huko usipokula wewe utafanya nini? Hata ukifa utamuona Yesu. Hata watu wanakimbia huko. Kwa maana Yesu anatuambia msiwafuate. Usifanye nini? Usimfuate. Msiondoke mahali popote mlipo, mkaweza mkaenda, mkaweza mkatangamana na huyo mtu ambaye anawatanganya, na huyo mtu anawaambia ufalme huko hapa. Kwa maana Yesu amewaambia ya kwamba ufalme huko ndani yetu, na sisi tutafahamishwa wale ambao tuko ndani ya Yesu Kristo. Kitu tu usipompokea Kristo, hiyo ndio sababu yako, hiyo ndio ya swali yako mbaya, hiyo ndiyo makosa yako makubwa, ikiwa mpokei Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako, kwa maana hutajua, utatanganywa. Haleluya. Yesu akiwa ndani ya maisha yako na Roho Mtakatifu akiwa ndani, utajua tu, utafahamu. Kwa maana anatuambia tutawafahamu hawa ambao wana roho mbaya. Utafahamu roho mbaya ikiwa wewe uko ndani ya Roho. Huwezi fahamu roho mbaya ikiwa wewe hauna Roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana shetani yako, na yeye shetani ni roho. Shetani yeye haonekani, na yeye ndiye anatumia watu ili kuweza kuendesha ile nia yake mbaya. Anataka kupata kundi lake, kwa maana yeye tayari amehukumiwa. Hakuna hukumu ya shetani. Shetani tayari amehukumiwa. Yeye pasa sasa mimi na wewe ndio pato hatujahukumiwa. Ndio maana anajua, kwa maana hatujahukumiwa, basi anataka poteze sisi ili tuweze kwenda kuungua pamoja naye. Kwa maana yeye jehanamu tayari imetengenezwa kwake. Kama si hivyo basi hatungekuwa na jehanamu. Yesu akawaambia mifano miwili. Mfano mmoja ya kwamba atakapokuja itakuwa kama vile Nuhu alikuwa. Nuhu alikuja kwa maana Mungu aliona ya kwamba ulimwengu umetenda dhambi sana, na kwa hivyo alikuwa angamize hao watu wote, kwa maana walikuwa wanakunywa na kulewa, wanaoa na kuoanana, wanafanya, wanasema leta vile ilivyo, leta vile tulivyo. Sasa anatuambia Nuhu alipiga makelele kama sisi tunavyopiga makelele hapa sasa. Alihubiri kama sisi tunavyohubiri hapa. Akapita kila mahali. Inasemekana zaidi ya miaka 40 alihubiri, sio kitu ambacho alienda hivi leo peke yake akamaliza.
Tutahubiri, hubiri, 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 akahubiri mpaka akaambia watu wajenge sabini. Hawakatilitika. Wakakasema kweli unasema kuna kitu unasema, lakini gharika ilipoisha ukame ukakuja kama sasa. Wakasema huyu mtu ni kichaa. Sasa hata yule wa mwisho alipigilia, akaweka chavi, akaweka na kiburi, hiyo ni fundi wa mwisho. Pia yeye akawacha hiyo nyundo chini, akakimbia, akaenda kusema leta moja, leta mbili, leta tulivyo. Wakaenda wakakunywa, wakakunywa, washerekea, wakasema huyo mtu pengine yeye uko mbaya, kichwa yake ilipotea zamani, huyu alikuwa ameisha, huyu kichwa hapana, hakuna. Sasa akaenda kwa Mungu akamwambia, Bwana Mungu, umeniambia nimefanya kazi lakini hakuna mtu hata mmoja. Akamwambia, enda huko msituni, tafuta hawa wanyama wawili wawili, kike na kike na kike na kiume. Akaenda akaleta kina simba, akaenda akatafuta kina mbuzi, akaenda akatafuta kina ng'ombe, akaenda akatafuta kina tortoise, akaenda akatafuta vitu yote. Sasa watu wakaona, unajua Musa ni binadamu, lakini wanyama anaenda anazungumza lugha ya wanyama, wanyama akamfuata. Watu walipoona wakasema, ona sasa ile, ona, ona, wakaanza kumchekelea, wakasema leta sasa. Wakaandamana moja kwa moja na watoto wake wakaingia sabini. Watu wakaanza kuona tena mvua, wakasema hizi nini ya kawaida hii sasa ndio anasema wache ifike hapo, wache ifike hapa. Watu wakaanza kusama, wakakimbia sana tena kwa Nuhu. Nuhu, Nuhu, tufungue. Unajua mimi ndio niliweka hiyo kifuli hapo, niliweka hapo wa mwisho bwana. Hawa watu walinidanganya kidogo, nifungulie tu. Nuhu akamwambia, Bwana amefanya nini? Amechukua kifunguo. Yaani anapotufunza, yaani vile wale watu walipotea, ikiwa sisi hatutaangalia vivyo hivyo ndivyo ufalme utakapokuja, ufalme wa Mungu utakuja upate sisi. Saa hiyo ndio tunasherekea. Haleluya. Anasema saa hiyo ndio utaanza kusema nipe ingine, ndio unakuwa mwenye fitina sana, ndio unakuwa mtu ambaye anajua mambo. Unaanza kusema sasa mimi ndio mambo yote, unaanza kusema yako, unaanza kutanganya watu, unaanza kusengenya, unaanza kutenda mahofu, ndio unaona ya kwamba haiko hivyo. Pia mfano mwingine pia ni wa Sodoma na Gomora, ya kwamba Lutu aliokolewa peke yake na familia yake, lakini pia bibi yake alipokuwa akitoroshwa alifika mahali akaangalia nyuma, akasema ile mali yote nikaacha, zile ng'ombe zangu ninakamua hivi, yale mali mahitaji yote, mahindi yangu ghalani, mambo yote akaweza kukumbuka. Alipokumbuka aligeuka kuwa jiwe. Wanasema mpaka sasa hiyo jiwe iko, unaenda pale unaangalia. Kwa hivyo ni kwamba ufalme wa Mungu usije ukakupata wewe hayuko tayari. Ufalme wa Mungu usije ukakupata wewe ndio unaendelea kusengenya, ndio unaendelea kufanya mambo yako maovu. Lakini ufalme wa Mungu ukuja, kwa vile tulisoma katika kitabu kile cha Petero wa pili ya kwamba tuweze kuwa na tabia nzuri, yaani tuwe watu ambao wanaotumainika, watu ambao watu wakiangalia waweze wakaona ya kwamba tuko watu ambao tutakapokuja kuchukuliwa. Kwa maana sisi ni kanisa la Mungu, sio kanisa hii majengo. Mwili wetu ni hekalu la Mungu. Hiyo ndio Mungu anakuja kuchukua. Hata kuja kuchukua hekalu lako ikiwa wewe hujapambana. Jitahidini sana, ndivyo Biblia ilisema, ufanye bidii zaidi hata na zaidi kulishika neno hili liweze kuwa linakuongoza katika maishani mwako.
Liweze kuwa linakuinua katika maishani mwako, liweze kuwa linakuweka katika kiwango kile Mungu anapokuangalia anasema, hakika huyu ni mtoto wangu, hakika huyu amezaliwa upya, ni mwana wangu. Je, wewe uko tayari? Wewe uko tayari kuweza kulimungoja anapozaliwa? Unaposherehekea Christmas, wewe utakuwa mmoja wao. Wewe utakuwa yule ambaye atakuwa tayari apate roho yako imesafishwa, umeweka nguo nyeupe ya harusi, ama pato utapatikana uko na shughuli zako. Saa hiyo ndio nakimbia kutafuta tafuta, saa hiyo ndio nakimbia unafanya mambo yako ambapo hayapo kamili. Wewe ni Papa, wewe ni Papa wangu, wewe ni Papa, wewe ni Papa, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wangu, wewe Papa, wewe ni Papa, wewe ni Papa wangu, maana ninaimba haleluya. Wewe ni Papa, wewe ni Papa,